50. Wazee ye! Haya sasa. Haya sasa. Wazee.
Koma sasa.
Kale wazee wanaendelea.
Berekera me basi onogoteba shidi.
Tulikuwa na 50, 60, 260,000.
Ngushande.
Ndio, weka na 70, na 70, na 70, na 80, na 80, na 90.
Meyu mwene. Ngushande. Agatemo kayonka bebe, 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 agatemo kayonka bebe.
300,000 mwingine tena. 300,000 mwingine. Mwingine. Mzee mwingine. Mzee mwingine aliyeweka kule. Mzee mwingine. Mzee anakwenda mama. Mwingine tena. Mzee Matiko anaongezea 1,000. Sasa tushambulie. Tushambulie hizo za ugoro zilizobaki. Zile za ugoro zilizobaki. Za ugoro zilizobaki. Twende baba. Twende baba.
Ndengino musani mwe. Mupelekea Simba mpore. Torenge ndani ya South Record. Mei Tachi.
Majina naitwa Angelus Mwita, diwani wa kata ya Baraki. Hapa tupo Kenyamsana, kijiji cha Ujamaa, na ili jengo unaloliona hii ni zahanati ya kijiji. Zahanati hii imejengwa kwa nguvu za wananchi wakishirikiana na diwani wao. Kipindi cha kampeni, wakati nimekuja hapa, wananchi walisema changamoto zao. Kuna vifo vingi huwa vinatokea kutokana na homa za matumbo, kipindupindu na kichocho kwa sababu ya kuishi mwambao wa ziwa. Hivyo basi, wananchi waliomba niwajengee choo cha senta angalau kuweza kupunguza maradhi hayo. Nililipokea hilo, walinipa bajeti yao, nikaenda nayo. Na baada ya uchaguzi kuisha, nilirudi kuwashukuru wananchi, lakini nikawaambia, mniambie niwajengeni choo, mimi sitojenga choo. Walisikitika sana, wakaraumu, lakini nikawaambia kuna kingine mbadala nitawapa chenye faida kuliko choo. Na badala yake nikawaahidi kuwajengea zahanati ya kijiji ili kupunguza vifo vya ndugu zetu, lakini pia mama na mtoto. Kaendelea, nilianza hapa kwa kuwapa tofali 1000 mimi kama diwani. Pia nikampigia mheshimiwa mbunge, nikamwomba simenti, akaniahidi atanipa simenti 100, na mpaka sasa kashanipa simenti 50, nikaanzia kwenye msingi, hivyo bado 50 hajatupatia. Lakini pia nikarudi kwa wananchi, nikamwambia wananchi, maendeleo ya Kenyamsana yataletwa na sisi wenyewe na Kenyamsana na si mtu mwingine. Hivyo basi mimi pamoja na ninyi tushikamane, tuijenge Kenyamsana yetu. Tukakubaliana, wakaanza mchango wao wa shilingi 4,500 kwa kila mtu, na mimi kama diwani nikachukua wajane watano watano kwenye vitongoji vyote vya kijiji cha Kenyamsana. Kijiji hiki kina vitongoji vitano, nikawalipia wajane hao kila mmoja mchango wake ulikuwa unahitajika. Na tumeendelea na jengo letu hili, na kuna wadau mbalimbali wametuchangia. Kuna rafiki yangu mwingine naye pia anaitwa Chacha Kichere Karega akanipa tofali 1000 na wadau mbalimbali. Hatimaye vijana nao tukashirikiana nao mpaka sasa tumefikia hapa.
Na leo tunaona mna harambee. Nini hasa lengo kubwa la harambee?
Lengo kubwa la harambee hii ni kutaka kukamilisha jengo letu. Kama unavyoona boma tumemaliza, lakini kupaua bado ni fedha zinahitajika.
Na vipi mchango wa halmashauri kwa maana ya serikali?
Mchango wa halmashauri nilishaipeleka halmashauri pale, tulishazungumza hili na lipo kwenye serikali, isipokuwa walikuja mkaguzi alitembelea, na majibu tuliyopata kwa mkurugenzi ni kwamba tujitahidi tumalize boma, wao wataleta shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumalizia.
Sasa hatua ya ujenzi wa boma la zahanati umekamilika na ujenzi wa jengo la mama na mtoto uko katika hatua ya msingi. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ambao ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya, Mheshimiwa diwani wa kata ya Baraki, ndugu Chacha Kichere Karega, uongozi wa wazee, uongozi wa vijana na kina mama pamoja na wanakijiji wote wa kijiji cha Kenyamsana ambao wote wameweza kutushika mkono mpaka kufikia hatua tuliyopo. Itoshe kusema tunawashukuru wote. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili mpaka sasa umeshagharimu kiasi cha shilingi Tanzania shilingi milioni 15,979,000 ambazo ni pesa za michango ya wananchi, wadau wa maendeleo pamoja na michango ya wazee. Iliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kipato kidogo cha wananchi, hali iliyopelekea hadi kuandaa harambee hii kwa ajili ya kuweza kushikana mikono na kufanikisha lengo la wanakijiji. Lengo la harambee hii, ndugu mgeni rasmi, Hadi kufikia hapo jengo limefikia, sio kwa mawazo yetu sisi kama wanakijiji, bali ni ushauri wa viongozi na wadau mbalimbali wa maendeleo ili tuweze kufikia malengo tuliyoyaweka. Ndugu mgeni rasmi, lengo la harambee hii ni kuweza kupata kiasi cha shilingi milioni 36,500,000.
Majina naitwa Elizabeth Chenge Sagi. Changamoto iliyoko katika kijiji chetu hiki, tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia pesa ya kuweza kuwezekea hili jengo letu la hospitali. Katika kijiji chetu, akina mama na mtoto wanapokwenda kujifungua, huduma iko mbali sana, kwani inatusababisha mama anajifungua kwa kumpoteza mtoto na mama kupoteza maisha yake kwa ajili ya umbali.
Mimi naitwa Bundo Mwita Marwa, wakaaji wa Kenya Msana. Kuanzia mwaka 75 tunasumbuka hospitali, tulikuwa hamna sana hapa, tunataka kando ya ziwa, kichocho ni kingi sana, watu wanasumbuka, wakina mama wanasumbuka, bora bora kubeba mama mpaka Irengo ni kama 30,000. Tunamuomba Mama Samia kama anatusikia atusaidie ili jengo letu liishe.
Kwa sababu tunasema kwamba ili tuweze kuwa na afya nzuri, tunasema kwamba lazima tuwe na afya nzuri, na afya nzuri inakuja kutokana na upatikanaji wa huduma ya afya. Ndio maana katika siku zote hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapokuwa anatoa mawazo yake, anajaribu kuwekeza katika vituo vya afya pamoja na elimu. Lakini kikubwa afya ni mtaji. Ndio maana hapa sasa hivi tuko tuna afya nzuri, tuna mtaji kwa sababu tuna afya nzuri.